Elimu na maendeleo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Darsa namba 15 tukimzungumzia Mariamu na mwanaye Isa alayhi salamu anayejulikana kwa jina la Yesu au Jesus. Isa ni mtume ambaye amekuja ulimwenguni kama walivyokuja mitume wengine, lakini Isa ni mtume ambaye amekuja kipindi ambacho Bani Israili walimhitaji aweze kuja kwa sababu walihitaji Masaya ambaye ni mkombozi wa kuja kuwakomboa. Na hii ni historia ambayo tunaianza siku ya leo ili kuweza kuzungumzia kwa nini huyo mja ni muhimu kuweza kumzungumzia na kwa nini Banu Israili walimhitajia zama ambapo alipokuja. Katika kuyajua haya tutajua ni kwa nini baadhi walimuita kwamba ni Mungu, wengine wakamuona ni mtoto wa Mungu, huku wengine wakimpiga mawe kwa maana ya kwamba wakiona ya kwamba ni kiumbe ambaye amekuja kufanya utata katika ardhi. Na ndiye maana utakutana wako wale ambao waliokusudia kutaka kumuua, ingawa hawakuweza kufanikisha haya ambayo walioweza kuyakusudia. Laqad rahila kalimullah Musa alayhi salam, mtume wa Mungu Musa ambaye alikuwa ni mwenye kumsemeza Allah subhanahu wa ta'ala aliondoka ulimwenguni. Banu Israili wakawa hawana mtu ambaye anayezungumza na Mungu moja kwa moja. Banu Israili pindi walipokuwa wanaishi na Musa, pakiwa utata wowote, Musa ana uwezo wa kuzungumza na Mungu na Mungu anamfahamisha moja kwa moja bila wasita, kama jinsi mitume wengine walikuwa wanapata ujumbe kutoka kwa Mungu kwa kupitia malaika, lakini Musa alikuwa anazungumza moja kwa moja. Kwa hiyo laqad rahila kalimullah Musa alayhi salam arrasulu almunqidhu libani Israil, mtume ambaye aliyekuwa ni mwenye kuwaokoa na kuwakomboa Banu Israili katika majanga ambayo waliokuwa emo pindi walipokuwa ni watumwa Misri. Musa ndiye ambaye ametumwa ili aweze kuwakomboa Bani Israili na kuwatoa katika utumwa. Kwa hiyo Musa aliondoka baada an adda risalatahu kama amarahu Allah, baada ya kwamba ametekeleza ujumbe wake ambao Mungu aliyoweza kumtuma kuweza kuutekeleza katika maisha yake ambayo aliyoweza kuishi na Banu Israili katika huu ulimwengu. Wa baada ajyali min rahilihi adati Banu Israili ala ma kanat alayhi qabla bi'ithatihi, baada ya kuondoka kwa Musa amekwisha kufariki na ndugu yake Haruna kisha kufariki, na zama zikapita, Banu Israili walirudi katika hali ya ubaya ambayo waliokuwa emo, wakawa katika hali ya udhalili ambayo waliokuwa emo. Falaqad ittakhadhu li anfusihim dairata mughlaqatan muntawiyati muttazimata, Banu Israili walijiingiza sehemu ambayo isiyofaa, sehemu ambayo inaonekana ni mbaya kabisa, sehemu ambayo isiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakayafanya mambo mengi ambayo yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na mafundisho ambayo Musa alayhi salamu alikuwa ametumwa kuja kuwafikishia Banu Israili. Ukudhubatu sha'bullahi al-Mukhtar, Banu Israili walijiona na kujigamba na kujiona ya kwamba wenyewe ni kundi ambalo limechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na wengine ni madhalili kulikoni wenyewe. Kwa hiyo Banu Israili, licha ya kwamba Mungu aliwatumia mitume wengi na wakafanya mabaya mengi kwa mitume hao, lakini walizidi kujisifu na kuona ya kwamba wenyewe ndiye viumbe waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Itaqada Banu Israili bi annahum sha'bullahi al-mukhtar, waliitakidi kwamba wenyewe wamechaguliwa na Mungu. Alladhina ikhtarahum sha'ban khasan lahu duna sairi shu'ub, amewafadhilisha na kuwachagua zidi ya watu wengine, akawaweka kuwa juu. Khalaqa alalama kullahu min ajlihim, Mungu ameumba ulimwengu kwa ajili ya Banu Israili. Hii ndiyo itikadi ambayo ilijiri katika vichwa vyao na kujiona na kujigamba na kujisifu kwamba wenyewe ndio wenyewe na wengine hawafai. Wa khalaqa baqi al-umama likhidmatihim, Banu Israili walihisi kwamba Mungu aliumba viumbe wengine ili waje kuhudumia Banu Israili, kama jinsi tulivyoona kipindi cha nyuma cha ukoloni, wanachukuliwa watu Afrika wanakwenda kuzalilishwa katika Europe na Amerika na sehemu zingine kama vile watumwa, huku wazungu wakiona ya kwamba wenyewe wako juu na Waafrika ni watu wa kuweza kuwahudumia. Hivyo hivyo ndivyo Banu Israili waliweza kuhisi dhidi ya watu wengine, wakajiona ya kwamba wenyewe wako juu na watu wengine wako chini. Watu wengine wote wameumbwa kwa ajili ya khidma ya nani? Ya Banu Israili. Hum wahduhum nasu wa basharu, wenyewe pekee ndio wakajiona ya kwamba ndio watu na wengine si watu. Walbaquna abidu wa khudam, walosalia wote ni watumwa na wenye kufanya khidma kwa ajili ya Banu Israili. Yatarafauna an baqiyati alajnasi, huku wakijisifu na kujigamba na kujiinua kwa watu wengine waliobaki. Wayandhuruna ilaihim ala annahum dunahum, huku akiwatizama kwa jicho la dharau na kuona ya kwamba hawafai. Wa aqalla minhum, kwamba wako chini kabisa. Haya yameandikwa katika kitabu Sirau Ma'al Yahudi li Muhammadi Abu Farisi, katika kitabu cha Muhammadi Abu Farisi juzu la kwanza ukurasa wa 31. Kwa hiyo kipi kilichotokea? Akhadha alyahudu yahlimuna bimajii malikin adhim yahkumuna min khilalihi biqai al-ardi. Mayahudi walikuwa na ndoto ya kwamba inabidi waweze kuwa na mfalme ambaye atakayekuja, kupitia mfalme huyu waweze kuhukumu ulimwengu wote. Yakhdau albasharu lahum bilwala, watu wote waweze kuwanyenyekea Banu Israili. Baada an wafadu ila ardhi alarabi alkananiyin, baada an wafadu ila ardhi alarabi alkananiyina, baada ya kwamba waliingia Banu Israili katika ardhi za Waarabu ambazo zinajulikana ya kwamba ni ardhi za watu wa Kanaan. Wanazau ahlaha diyarahum, huku wakachukua ardhi za Waarabu ambako walikuweza kuingia, kama haya ambayo tunayoona wakati wa sasa yakiwasibu wa Palestina, Wayahudi wakitaka kujigamba kwamba ile ardhi ni ya kwao na Wapalestina inabidi waweze kusukumwa nje ya ardhi. Hayo hayo ndiyo matokeo ambayo yalikuwa yanatokea zama hizo za zamani. Wayahudi waliona ya kwamba wenyewe ndio wenye kustahiki na wale wa asili hawastahiki. Thumma tadakhamat ahlamuhum, ndoto zao zikawa kubwa sana. Liimtilaki al-aradhi al-mujawira, wakaona ya kwamba hiyo ardhi ambayo walioweza kuchukua ya watu wa Kanaani haitoshi, bali inabidi waweze kuvamia na ardhi ambazo zinazozunguka hayo maeneo ili ziweze kuwa za kwao. Kwa nini? Kwa sababu vyote ni vya kwao kama wanavyodai. Wa ibadati ashabiha al-arab, na huku wakiteketeza Waarabu ambao wanaoishi katika ardhi hizo. Maana yake haya mambo ya mapambano ya kuwazonga Waarabu na mengineyo hayakuanza hivi sasa, yalianza huko toka zamani. Mahma kallafahum dhalika al-amru min maariki wa hurub, chochote kile ambacho inaweza kutokea, ikiwa ni vita waweze kupigana, ikiwa ni kuua waweze kuuana, lakini waweze kuhakikisha ya kwamba wamewatawala watu wote, wenyewe ndio wako juu na wengine wote ni mazalili. Walakina yabdu anna ashaba albiladi alasliyina wa khasatan ahla Filastin, lakini inagundulika ya kwamba, ilidhihirika ya kwamba Watu ambao wanaomiliki hizo ardhi hususan watu wa Palestine, lam yasbiru ala dhalika, hawakulizia jambo hili wala kuvumilia kwamba wanaweza wakanyanyaswa na kupandwa juu. Faqad istata'u ba'da sirai mariri an yantasiru ala abna'i Sahiyun, baada ya muda wa vita na mapambano yaliyoweza kutokea baina yao, Wapalestina waliweza kushinda Mayahudi. Wa an yastariddu minhum ba'da ma akhadhuhu, wakarudisha baadhi ya ardhi ambazo hao Mayahudi walikuwa wamechukua. Huna ala sirakhi shabi al-Mukhtar, hapa ndipo kelele za lile kundi ambalo lilijidai kwamba ni taifa la Mungu ambalo lilichaguliwa. Wartafa wairuhum wanahibuhum, kelele zao zikawa ni zenye kupanda. Yastanjiduna binabiyihim an yursala ilaihim, huku wakitaka Mungu aweze kuwatumia mtume mwingine Masihan ambaye atakuwa ni mwokozi. Kwa hiyo walihitaji waweze kuwa na mtume mwingine ambaye atakayekuja kama Musa au mtu mwingine ambaye atakayekuja kuwasaidia kuweza kupambana, kwa sababu wameshindwa mapambano. Ai mukhlisan yakhlusuhum min aidi ahli Filastini, yule ambaye atakuwa ni mkombozi ambaye atakayewakomboa kutoka katika mikono ya Palestina. Wa yuidu ilaihim tasallutuhum, huku awarudishie ile sulta ambayo walikutaniwa wako nayo. Baqiya Banu Israili fi intizari almasihi almukhlis, fi intizari almasihi almukhallis, waliendelea Banu Israili katika hali hiyo wakimsubiri yule ambaye ni Masaya, ambaye atakayekuja kuwakomboa, ambaye atakayekuja kuwarudishia kile ambacho wanadai ya kwamba ni cha kwao, kuwa na utu juu ya watu wengine. Ila an dhahara Shaul min sulalati Binyamin, mpaka pale ambapo alipotokea bwana ambaye anajulikana kwa jina la Shaul katika kizazi cha Binyamin. Huyu Ibnu Yamini ni nani? Asgharu abnai Yaqubi, ni mtoto wa mwisho wa Yaqubu kwa jina la nani? Israili. Na hao ni nani? Banu Israili. Waqad qada Shaul hurubahum alqitaliya, huyu Shaul ndiye ambaye ameweza kupambana vita iliyokuwa kali ya kuweza kuwapa ushindi hao mabwana. Wa ahraza baadhi alintisarati, akawa ni mwenye kushinda katika baadhi ya mapambano. Fasammuhu almasihu almukhlis, fasammuhu almasihu almukhallis, wakamuita ya kwamba huyu bwana ni mkombozi. Wa hakadha sara Shaul malikan wa masihan wa mukhallisa libani Israili. Hivyo ndivyo Shaul ameweza kugeuka kwamba ni mfalme na mkombozi wa hilo taifa la Israeli. Na huyu bwana ambaye anaitwa Shaul huwa almaliku almaarufu inda alarabi bitaluti, ndiye ambaye anayejulikana kwa jina la Taluti pindi ukisoma vitabu ambavyo vinavyoambatana na historia zinazoambatana na Waarabu. Hata hili jina utalikutana limetajwa ndani ya Suratul Baqara. Haya maneno yamekuja katika kitabu kipi? Tahriru wa Tanwir, juzu la 3, ukurasa wa 175. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba Banu Israili wanahitaji katika zama zote nani ambaye atakayekuwa ni mkombozi wa kuweza kuwakomboa, kama jinsi walivyoweza kumpata Musa akawakomboa kutoka katika mikono ya Firauni, na sasa amekuja Taluti akapambana akawapa ushindi, akawa ni mkombozi. Hakuwa tu mkombozi, bali wakamfanya kwamba ni mfalme. Salasilu fi tarikhi Bani Israil, mambo ambayo yaliyoweza kudhihirika katika tarikhi ya Banu Israil. Hakadha idhan yanzuruna lilaqabi almasih wa liajli alkhulasi yantadhirunahu khulasu min madha la nadri rubama alkhulasu min al-akhar au alqadai alayhi. Banu Israili tabia yao kila mara ilikuwa ni kuweza kumsubiri mkombozi ambaye atakayekuja. Lakini swali la kujiuliza, mkombozi mwenye kuwakomboa kunako kitu kipi? Kunako nani? Huenda ni mkombozi ambaye anayekuja kupambana kwa ajili ya kuweza kumshinda mwingine ambaye wanayepambana naye. Watataba salasilu almusha fi tarikhi Bani Israil kullama arsala Allahu nabiyan akhadhuhu malika wastanjadu bihi ala al-akhar au kadhabuhu wa qataluhu. Ukitizama yale ambayo yaliyojiri katika taifa la Kibanu Israili ni kwamba utakutana ya kwamba kila anapotumwa mtume wanamwamini, lakini kumwamini kunaambatana na maslaha ambayo wanayotaka aweze kupambana mtume huyu ili aweze kuwapa ushindi na kuweza kuwaweka juu ya mataifa yangine. Kama akienda kinyume na jinsi wanavyotaka wenyewe, walikuwa wanamkadhibisha na wakati mwingine wanamuua. Na ndiye maana utakutana ya kwamba katika laana ambazo walizokuwa nazo Banu Israili na mabaya ambayo walioweza kufanya kwa wingi ni kule kuwaua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati walikuwa wanatumiwa zaidi ya mtume mmoja kwa wakati mmoja ili waweze kuwalingania Banu Israili, kama jinsi tunavyojua Yahya na Isa walikuwa katika zama moja. Huku ukipanda huko juu utakutana kuna mitume wengine ambao katika Banu Israili walikuwa wanaishi katika nyakati moja kama jinsi Qur'ani inavyoashiria, lakini Banu Israili hawakuacha ubaya wao wa kuweza kuwachinja mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ba'di mauti Shauli, baada ya huyu Shauli kufariki ambaye tumemuita kwamba ni Talut, jaa jamiu shuyukhi Israil wa mashu Dauda malika ala Israil. Baada ya Shaul ilitokea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Daudi alayhi salamu akapewa ufalme, akawa ni mfalme wa Israil. Waraja ila Urushlum thumma atahu Allahu nubuwata fasara malikan nabiyya. Baada ya Daudi kupewa ufalme, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia wahi, akawa zaidi ya mfalme, bali akawa vile vile ni mtume wa Mungu. Wa allamahu mimma yashau, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha katika yale ambayo anayotaka kuweza kujua kama mtume wake. Wa amarahu bikitabati zaburi almusamma inda alyahudi bilmazamir, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa amri Daudi ya kuweza kuandika Zaburi ambayo inajulikana katika lugha ya Mayahudi kwamba ni Mazamir. Kwa hiyo Mazamiri Daudi ni zaburi ambayo aliyoweza kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuandika na kufunulia kama ujumbe ambao anawafikishia Banu Israili. Na katika vitabu ambavyo sisi Waislamu tunaamini, mmojawapo ni Zaburi, kitabu ambacho alichoweza kupewa Nabiullahi Daudi alayhi salam. Kwa hiyo Daudi akawa mkombozi mwingine ambaye amekuja kukomboa Banu Israili, ni mfalme na ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa baada mauti almasihi Daudi, baada ya mkombozi huyo ambaye ni Daudi, ambaye ni nabii wa Mungu, ambaye ni mfalme tena katika Banu Israil, atabnuhu almasihu Sulaimanu alayhi salam, akaja mwanaye ambaye ni Sulaimani, akawa ni mtawala, malikan ala alyahudi, akawa ni mfalme katika Wayahudi. Fadharabu bilbuqi waqala jamiu shab liyahya almaliku Sulaiman, wakawa ni wenye kufurahi na kwa vigeregere wakasema mfalme Sulaimani aweze kutukuzwa. Kwa hiyo Sulaimani na yeye akawa ni mkombozi kwa Banu Israili, akawaweka juu. Wakati wake Banu Israili wakawa ni watu wenye kuwa na heshima. Wa fi ahdi Daudi wa ibnuhu Sulaimani, katika zama za Daudi na mwanaye Sulaimani. Fi ahdi Daudi wa ibnihi Sulaimani, katika zama za Daudi na mwanaye Sulaimani. Asha Banu Israil asrahumu dhahabi, Banu Israili waliishi katika maisha yalokuwa juu kabisa kulikoni zama zingine ambazo walizoweza kuishi, kwa sababu ufalme wa Sulaimani unajulikana, hakuwa mfalme wa kawaida, bali alikuwa ni mfalme ambaye hana mfano wake katika wafalme walioweza kutawala hapa ulimwenguni. Mpaka inajulikana kwamba ndani ya Qur'ani aliweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kile ambacho hakuweza kuwapa yoyote yule katika walimwengu. Akawa ni mfalme wa watu, akawa ni mfalme wa majini, akawa ni mfalme wa minyama. Anasikia sauti za minyama, akiamrisha upepo unampeleka popote pale anapotaka, akiamrisha majini yajenge yanajenga. Kwa hiyo Banu Israili zama hizo wakawa ni wenye kutukuka kwa sababu ya nguvu ya utawala wa nani? Wa Sulaimani alayhi salam. Sulaimani ambaye ametawala baada ya mfalme Daudi alayhi salam. Wote baba na mtoto walikuwa ni manabii na wakombozi kwa Banu Israili ambao wameweza kuwapa daraja ambayo iliyokuwa juu. Wadakhalat kathiru min albiladi fi taatihim, miji mingi ambayo iliyokuwa inazunguka maeneo ambayo Sulaimani ametawala iliweza kuingia katika taa ya Sulaimani na kuwa chini ya mamlaka yake. Watasabaka almuruku walumamu fi khutabi widdihim, wafalme na viongozi wanaokuwa katika maeneo yanayozunguka miji ambayo Sulaimani anaishi hemo, wote wakawa chini ya taa na wakahitaji waweze kumfuata Sulaimani. Sulaimani akawa ni juu ya wote, na kisa cha Sulaimani kinajulikana pindi alipoweza kumuoa Malika Belkis baada ya kwamba ile ndege Hudhudi imemkutana yeye na watu wake wanaliabudia jua. Sulaimani akamuitisha na yule malika akaja, na baadaye akaingia katika dini ambayo ni ya Uislamu ambayo Sulaimani alikuwa yumo. Kisa ni maarufu. Kwa hiyo Sulaimani katika utawala wake na baba yake Daudi, Banu Israili vile vile walihisi ya kwamba wako na mkombozi ambaye anayewaweka juu ya watu wengine, wako na yule ambaye utawala wake unaaminika na watu wengine wanahisi kwamba huyu ni kiongozi ambaye inabidi aweze kuheshimiwa. Ikiwa kiongozi wenu ni mwenye kuheshimiwa na mataifa yengine, inamaanisha na nyinyi mnaheshima katika mataifa hayo. Wukuu alkhilafu wa shiqaqu, kama tunavyojua mambo ya kidunia yana muda, na muda huo ukimalizika yanakwama, yanakatika. Vile vile utawala wa Sulaimani haukudumu, uliweza kufikia kwenye kikomo chake kwa kifo cha nani? Kwa kifo cha Sulaimani. Je, Sulaimani akifariki mambo yataendelea kuwa kama jinsi yalivyokuwa? Heshima ambayo Banu Israili walikuwa nayo itabaki pale pale? Zile shaabu ambazo ziliwaona ya kwamba ni watu waliokuwa juu baada ya kufata huu utawala wa Sulaimani ambaye zama hizo alikuwa ni mfalme wa kila kitu katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwemo watu, wakiwemo majini, ikiwemo minyama, zikiwemo ndege na vingine vyote vinamnyenyekea Sulaimani. Je, kufa kwake kulifanya hali ibaki kama jinsi ilivyokuwa? Bila shaka hapana. Baada wafati Sulaimani alayhi salam, waqa shiqaqu fi bani Israil. Baada ya kifo cha Sulaimani kulifanyika mgongano katika safu ya Banu Israil. Wanqasamat mamlakatu bani Israili ila daulataini mutanaziataini, ile sehemu ambayo ni mamlaka ya Banu Israili ikagawanyika sehemu mbili ambazo zinazopambana. Ihdahuma fi shamali watusamma mamlaka Asamira, moja ikawa kaskazini, sehemu ambapo kunaitwa Samira, wa asimatuha Shakim, na mji wake mkuu ulikuwa unaitwa Shakim. Wal ukhra fil junubi watusamma, na sehemu nyingine ilikuwa Ni katika Junub, sehemu ambayo inaitwa mamlaka ya Hudha, wa asimatuha Urishlum, na mji wake mkuu ikawa ni Urishlum. Wadarati silsilatu min alhurubi wanakabati baina almamlakataini wa ma albiladi almujawira laha. Haya makundi mawili, hizi sehemu mbili ambazo zilizojigawa zikawa ni zenye kupambana mara kwa mara, vita ambayo isiyokuwa na kikomo, na maeneo ambayo yaliyokuwa karibu na miji hiyo yakaingia katika huo uadui wa kupambana, kama jinsi wakati wa sasa hizi nchi kubwa ikiingia katika vita, unakutana inachukua wale ambao wanaozisapoti wanakuwa upande wake, na upande wa pili unakuwa pamoja na wale ambao wanaowasapoti, na hapo ndipo utakutana ya kwamba unasikia vita vya dunia. Vita vya dunia ilikuwa ni wapi? Kuna wale ambao wanaopambana wanaingiza wengine ambao ni wenye kuwa katika kuwasaidia, ndio wale ambao unasikia kwamba ni allies wa nini hii wa zile nchi ambazo ziko zinapambana. Kwa hiyo Banu Israili baada ya kifo cha Sulaimani waligawanyika na wakaanza chuki, wakawa maadui wao kwa wao, wakagawanyika makundi mawili na wakasababisha vita nyingi ambazo zilizoweza kujitokeza katika ulimwengu. Kwa hiyo hawa watu ambao waliogawanyika wao kwa wao hawaelewani, bila shaka akipatikana adui mwingine mwenye kuwa na nguvu ambaye anayetaka kuwavamia atawashinda, na ndiyo ambayo yaliyoweza kujitokeza baadaye. Lamma dhahaba Daudu wa Sulaimanu alayhima salam, baada ya Daudi na Sulaimani tayari wamekwisha kufariki, halla ba'dahum ala bani Israila alhawanu, Mayahudi wakawa ni mazalili. Falaqad hajamahum Bikhtansar, kuna mfalme ambaye anajulikana kwa jina la Bikhtansar, Maliku Babil, mfalme ambaye aliyekuwa ni mfalme wa Babil, aliweza kuja akahujumu Banu Israil. Wajasa khilala Filastin alkhirab, akafanya ufisadi katika ardhi ya Filastini, sehemu ambapo Banu Israili walipatikana zama hizo. Laqad saqatat almadinatu alhasinati fi qabdati Bikhtansar, miji ambayo au mji ambao uliokuwa na nguvu zama hizo ukaanguka katika mikono ya huyu mfalme. Wadamara aswara wa manazila Orishlom, huyu mji wa Orishlom ambao ulikuwa umezungukwa na kuta ambazo zilizokuwa na nguvu akabomoa vyote. Waghanima kulla ma kana fi Baitil Maqdis, vilivyokuwa katika Baitul Maqdisi vyote vikawa ngawira chini ya huyu bwana. Wa akhadha man baqiya min bani Israila abidan ila Babil, wale ambao waliobaki hai katika Banu Israili wakapelekwa kuwa watumwa katika mji wa Babil. Wa hadha ma yurafu fi tarikhi alyahud, na haya yanajulikana katika tarikhi ya Kiyahudi biasri albabil, mateka ambao walioweza kupelekwa katika mji wa Babili sana 586 kabla almiladi takriban. Haya matokeo yametokea mwaka 586 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Hii ndio ilikuwa hali ya Banu Israili. Wa baada hadha al-inkisaru al-makhzi, baada ya huu mvunjiko wenye uzalili kwa Banu Israil, tajaddadat ahlamuhum fi al-masihi al-mukhallis, walihitaji kuweza kumpata masihi mwingine ambaye atakayekuja kuwakomboa na kuwafanya waweze kuwa na nguvu, kwa sababu tayari wamekwisha kuwa katika uzalili. Kama jinsi huko mwanzo walikuwa wakimpata yule ambaye anayekuja kuwatoa katika uzalili, kama jinsi Musa alivyoweza kufanya, kama jinsi Daudi na Suleimani walivyoweza kufanya, na hivi sasa wakahitaji waweze kumpata masihi mwingine ambaye atakayekuja kuwatoa katika ukombozi. Alladhi yursiluhu rabbu litakhlisihim min rabqati al-ubudiyya, walihitaji mkombozi ambaye atakayekuja kuwatoa katika utumwa ambao wameingia emo. Wayuidahum ila almadinati almuqaddasa, ili aweze kuwarudisha katika mji mtukufu ambao wameweza kuondolewa ndani yake baada ya kwamba wamepelekwa kuwa watumwa katika mji wa Babel. Falaisa min almumkini fi nadharihim, hilo jambo haliwezekani kwa mtazamo wao, an tatrukahum alihatuhum hakadha abidan azlala lilbabiliyina, haiwezekani waishi katika utumwa milele na milele na Mungu awaache katika hali kama vile hiyo. Bila shaka atawatumia mkombozi kama jinsi wanavyoitakidi. Bal la budda an tursala ilaihim masihan yukhallisahum min a'daihim, inabidi aweze kuja Masaya ambaye atakayekuja kuwakomboa kwa maadui. Nubuati wa akawira, ahaji wa asatir, wakawa wanazungumzia kuhusu unabii na maneno mengi ambayo yanayoambatana haya matokeo ambayo ni lazima yaweze kutokea. Visa vingi vikaweza kuzungumzwa kuhusu yale ambayo yaliweza kutokea kabla ya hapo, na wakawa na kitumaini ya kwamba ni lazima aweze kuja mkombozi. Nasaja alkhayalu lahmataha wa haka dhiqu khuyutaha, ndoto zikawa nyingi na yale ambayo wanayotamani yaweze kutokea yakawa mengi, lakini mwisho ilikuwaje? Waswara Kurishi lmajusi masiha. Kilichotokea, bwana ambaye si nabii katika manabii wa Mungu wakamfanya kwamba ndiye mkombozi. Kwa hiyo wenyewe wanahitaji kwamba ni lazima aweze kuwa mkombozi ambaye atakayekuja kuwakomboa. Huyu mkombozi ni nabii wa Mungu, lakini pindi nabii hakuja akapatikana yoyote yule ambaye wanaona ya kwamba anaweza kuwa na sifa ya ukombozi, wakamchukua kwamba huyo huyo ndiye mkombozi. Laqad aasha banu Israili fil manfa au asabi albabili muddatan tawila. Banu Israili baada ya kwamba wamepigwa na kutoka katika mji wa Filastini wakapelekwa kuwa watumwa katika Babel, waliishi huko kwa muda mrefu, au sehemu zingine ambazo walizoweza kukimbilia baada ya haya mapigo ambayo waliweza kupigwa katika mji wao. Inharafu khilalaha ani dini alhaq, wakatoka katika dini ya ukweli. Wataatharu biwathaniyati asyadihim albabiliyina wa man jaa ba'dahum, wakawa ni wenye kuabudu masanamu kama jinsi watu wa Babeli walikuwa wanaabudu masanamu. Watala bibani Israila aladhaba walintizar, wakasubiri mkombozi kwa muda mrefu, na huku wakiteseka huku ambako walikoweza kwenda, na huku wameisha acha kufanya ibada ambayo Musa amefundisha, Daudi akafundisha na Sulaimani akafundisha, wakawa wanaabudu masanamu kama jinsi wale ambao wamewafanya waweze kuwa mazalili na watumwa wanaabudu. Kwa hiyo walikuwa katika adhabu, lakini huku wakisubiri kwa muda mrefu majia hadha almukhallis, ili aweze kuja huyu ambaye atakayekuwa ni mkombozi. Ila an ata Kurish, akaja huyu bwana anaitwa Kurish alwathani malikul Furs. Huyu alikuwa ni mwabudu masanamu, lakini alikuwa ni mfalme wa Furs. Faharaba albabiliyina wa hazamahum, alikuja kufanya vita huyu mfalme wa Faris, akapambana na watu wa Babel na akawashinda. Wa adhhara malikul fursa Kurish taatufan nahwa bani Israili. Huyu bwana baada ya kwamba amewashinda hawa watu wa Babel, akawa ni mwenye kuwa na huruma na Banu Israili. Wafakka asrahum fi Babil, wale ambao wametekwa mateka akawaacha huru. Wasamaha lahum bilaudati ila Filastini sana 536, akawaruhusu Mayahudi waweze kurudi katika mji wa Filastini mwaka wa 536 kabla almiladi, kabla ya Yesu kuweza kuzaliwa. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kuna vita nyingine ambayo imetokea baina ya mfalme wa Fursi na watu wa Babel. Watu wa Babel ni waabudu masanamu na huyu bwana vile vile ni mwabudu masanamu.
Kwa hiyo makafiri kwa makafiri wamepambana, lakini huyu kafiri ambaye ameshinda akaona huruma kwa Banu Israili, wale waliokuwa katika utumwa na waliokuwa katika mateka wote akawacha huru na kuwaruhusu waweze kurudi katika mji wa nini? Katika mji wa Filastini. Fahalala alyahudu bilfarah, Mayahudi wakawa ni wenye kufurahi. Waatakadu anna Kurish alwathani huwa almasihi almukhallis, wakaitakidi kwamba huyu bwana ambaye si mwenye kumwabudu Mungu bali ni mwenye kuabudu masanamu ndiye Masaya ambaye amekuja kuwakomboa. Maana yake wenyewe hivi sasa hawakusubiri kwamba huyu ambaye atakuwa ni mkombozi aweze kuwa ni nabii wa Mungu, bali kile chochote ambacho kilichoweza kuwapa uhuru wakaona ya kwamba hicho hicho ndicho cha kwetu. Kwa hiyo wakamfanya huyu bwana kwamba ni nani? Ni mkombozi. Fa atlaqu alaihi laqab almasihi, wakamwita ya kwamba huyu ni mkombozi. Wazamu annahu masihullah, wakasema huyu ni mkombozi ametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi Isa tunaita kwamba ni masihi au amepewa lakabu ya umasihi, na huyu bwana ambaye asiyemjua Mungu na yeye akaitwa kwamba ni masihi, akaitwa kwamba ni masihi alladhi amsaka rabbu biyaminihi, huku akidai ya kwamba Mungu yuko pamoja na huyu bwana. Liyadusa bihi al-umama wa yuhatima al-muluk, amempa uwezo wa kuweza kuwa juu ya watu wote na kuweza kuzalilisha wafalme waliokuwa zama hizo. Hakadha yaqulu rabbu limasihihi, hakadha yaqulu rabbu limasihihi likurishi alladhi amsakat biyaminihi liadusa amamahu umama wa ahqaa muluk. Haya maneno yanasema ya kwamba hivi ndivyo alivyoweza kupewa nguvu na Mungu ya kuweza kuwadhalilisha watu wengine na kuweza kuwaweka mitume chini. Utayakutana hapa haya maneno katika Safaru Ashiyai 45 mstari wa mwanzo. Hizi sehemu ambazo zinazopatikana katika Sharqi al-Awsat ni sehemu ambazo Wafursi wameingia kuziteka, Waromani vile vile waliingia kuweza kuziteka, na ndiye maana tutakutana ya kwamba pindi alipozaliwa Yesu, pindi alipozaliwa Isa mwana wa Mariamu, sehemu hizo zilikuwa zinatawaliwa na Waromani, kama jinsi huko mwanzo sehemu hizo zimetawaliwa na watu wengine. Arumanu yastamiruna bilad alyahudi, Waroma wanakuja kufanya kolonizasio ya ardhi za Mayahudi, kama jinsi wazungu waliingia Afrika kufanya kolonizasio, wakaja wakatawala wakafanya yale ambayo wanayotaka, na Waroma hao hao wazungu waliingia katika ardhi hizo za Waarabu kufanya vile ambavyo walivyokuwa wanafanya sehemu zingine ulimwenguni. Wama hiya illa muddatun yasira, naam, fiha naima fiha alyahudu bishai'in min arrakhai walhurriya, muda tu mdogo Mayahudi wameweza kupumzika na kuweza kuhisi raha na utulivu, hata dahamatuhum al-imperatoriyati rumania, Waroma nao wakawa ni wenye kuja kuwavamia, kama jinsi watu wa Babel walikuja kuwavamia huko mwanzo, na hivi sasa imekuwa nizamu ya Waroma na wenyewe wanakuja kufanya yale ambayo wanayotaka kufanya katika ardhi hizo. Wastaamaru biladahum, wakaja wakafanya kolonizasio katika ardhi hizo, wa ahanuhum, na huku wakawadhalilisha hawa Mayahudi. Kwa hiyo hawa wazungu wa Kiroma walikuja vile vile katika ardhi za Mayahudi na wenyewe wakafanya ubaya kama jinsi walivyoweza kufanya Wafursi pindi walipokuja zama hizo, na kama jinsi watu wa Babel walivyoweza kuja wakafanya ubaya, na hawa Waroma wamekuja wakafanya hayo. Wa akhadhu yaktuluna rijala wa yastahyuna nisaa, wakawa ni wenye kuua wanaume na kuwaacha wanawake kuweza kuwa hai, kama jinsi Firauni alikuwa anafanya huko mwanzo, anaua wanaume anaacha, anaua butoto wa kiume anaacha butoto wa kibinti, Anaacha mabinti. Na hawa mabwana wa Roma walikuja wakaanza kuwa wanaua wanaume, kwa sababu wanaume ndio ambao wanaingia vitani na kuweza kupambana. Kwa hiyo wakaja wakaua wanaume, wakaacha wanawake kuwa hai. Waqad hawala alyahudu miraran wa tikraran fi dhilli alhukumati almutaaqiba sabiqa i'adati majdahum sabiq fi Filastin. Mayahudi walizidi kutaka kupambana ili waweze kupata ile hali ya juu ambayo waliwahi kuwa nayo zama za zamani katika mji wa Filastini. Wa azzahumu zairu wa hilmuhum alkabiru fi iqamati mamlakati mustaqilla lilyahudi. Jambo ambalo walilokuwa wakilitaka ni kufanya nini? Ni kuweza kuwa na mamlaka ambayo inayojitegemea katika maeneo hayo, kama jinsi wakati wa sasa wanataka waweze kuwa na mamlaka ya kujitegemea sehemu hiyo na kuwasukuma Waarabu waweze kutoka katika sehemu hiyo. Walakina kanat muhawalatuhum alkathira tabuu bilfashali wanadami waddam. Lakini mambo yote Mayahudi waliweza kufanya ya kutaka kutawala maeneo hayo zama hizo yalikuwa ni yenye kuferi. Wanajikuta ya kwamba wanashindwa, wakati mwingine wanajikuta ya kwamba wale ambao waliovamia ni wenye kuwa na nguvu, wanawaua na huku wanabaki katika majonzi mengi. Haithu tantahi thawratuhum biitihadihim wa tadmirihim wa qatlihim wa tashridihim. Utakutana ya kwamba wakati mwingi walikuwa wanajikuta ya kwamba kila wanapozuka ili kuweza kupambana na yule ambaye wanaona ya kwamba amekuja kuvamia miji hiyo, wanajikuta ya kwamba huyo ni mwenye nguvu, anawachapa kweli kichapo kikubwa na kuwaangamiza, huku akiwaua, na wengine wanakwenda wanahangaika hangaika ardhini, hawana pa kwenda. Kullu dhalika iqaban lahum min Allahi wa ghadaban alaihim, yote hayo ni ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo anayo wafanyia hao Mayahudi, likufrihim wa fujurihim. Kwa nini? Kwa sababu ya ukafiri ambao waliokuwa nayo, na zaidi ya hapo wakatlihim alanbiyaa wasalihina, na kwa kuwa walikuwa na tabia ya kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ifsadihim fil ardi, na kuleta ufisadi uliokuwa mwingi ardhini. Mayahudi ni watu ambao walikuwa wanafanya ufisadi mwingi ulimwenguni. Waliua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakakengeuka maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara akawa anawapa kipigo kupitia wale ambao wanaokuja kuvamia miji ambayo wanayopatikana ndani yake. Lakini kumhitajia yule ambaye atakayewakomboa na kuwa na kitumaini kwamba ni lazima aje, kuliendelea kuwepo mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Masihi ambaye tunayemjua kwa jina la Isa mwana wa Maryam. Wahakadha tajaddadat bilyahudi alahlamu fi dhuhuri masihin jadid. Mayahudi wakawa na kitumaini kipya kwamba ni lazima atokee Masihi mpya, mkombozi ambaye atakayekuja kuwakomboa. Wa annahu sawfa yati min dhurriyati Daudi. Walikuwa na kitumaini ya kwamba inabidi aje kutoka katika kizazi cha Daudi alayhi salam. Wa huna natasaalu, na hapa ndipo tunajiuliza, limadha kana itiqaduhum bi anna almasiha almuntazar sayati min nasli Daudi bizati, kwa nini walihitaji na kuitakidi kwamba yule ambaye atakayekuwa mkombozi wa kweli atakayekuja inabidi atoke katika kizazi cha Daudi? Kwa nini Daudi? Aljawabu, jibu ni kuwa anna bani Israil kana la yazalu yatarakasu amama a'yunihim al-asru dhahabi. Banu Israili, matokeo ambayo yaliyoweza kupatikana zama ambapo walikuwa ni juu ya watu wote, mambo yalikuwa katika upande wao zaidi ya watu wote, zama hizo walizikumbuka. Ni zama zipi? Alladhi ashuhu ayama Daudi wa Sulaimani, zama ambapo Daudi na Sulaimani walikuwa ni wafalme katika maeneo hayo. Hina khad'at lilyahudi lumam wa shubu, pindi watu wote waliwaona Mayahudi kwamba wako juu ya watu wote kwa sababu ya utawala wa Daudi na Sulaimani. Watafaalu anna almasiha aljadidi, kwa hiyo wakawa wanafikiri kwamba yule ambaye ni mkombozi mpya sayantasiru intisaran saria hasiman ala aladai, ambaye atakayeweza kushinda adui yao, wayuharira Israila wayattakhidha Urushlum asimata limulkihi, yule ambaye atakaye chukua Israeli na kuweza kuiteka na kuipa ufalme wake ambao unahitaji, wayadhamu nasa jamian tahta liwai sultanihi, na akawa ni mwenye kuwa na bendera moja ambayo watu wote wanaiheshimia wakawa chini ya mamlaka yake, liyuminu bishariati lyahudiya, ili waweze kuwa chini ya sheria ya Kiyahudi. Huyo mtu inabidi aweze kutoka katika kizazi cha Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa ni mfalme na ni nabii, na mwanaye akawa ni mfalme na nabii, na nguvu zao zilikuwa ni nguvu kubwa. Kwa hiyo akipatikana mtoto ambaye atakayekuja kutoka katika kizazi cha Daudi akawa ndiyo Masihi mwenye kuja, watakuwa juu tena. Kwa hiyo kitumaini chao ilikuwa aje mtoto ambaye anatoka katika kizazi cha Daudi. Fi hadhihi alhaqba atarikhia, katika kipindi hiki cha tarikhi, najidu bani Israila qad wadau umura hayatihim wa shuunahum alijtimaiya wa siyasiya biyadi ahbarihim wa ruhbanihim. Katika zama hizo tunakutana ya kwamba mambo yote yanayoambatana na hali Mayahudi wanaishi hemu, mambo ya kijamii, mambo ya kifamilia, mambo ya kisiasa, kila kitu kimewekwa katika mikono ya mapadiri. Alladhina harafu taurata walkutuba alilahia, hao mapadiri walikuwa wamekwisha kufanya mabaya ya kuharibu mafundisho ya Taurati, ujumbe kutoka kwa Mungu wakaubadilisha. Mafundisho ambayo Mungu anataka ndio yafundishwe, wanafundisha kinyume chake. Lakini hao ndio ambao wamefanywa kwamba ndio wenye kushikilia majukumu katika jamii. Fatakhadhu haulai alahbara arbaban lahum min dunillah, wakawafanya hao jamaa kwamba ni wa Mungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachokisema ndicho kinachokuwa, sheria yao ndiyo inafanyika, yale ambayo aliyoamrisha Mungu hayatiwi. Yasmaunahum wa yutiunahum, Mayahudi wakawa wanawasikia mapadiri wao kulikoni kusikia amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana haulai alahbaru qad tahawalu ila dunya wa riasa, hao mapadiri walikuwa tayari wamekwisha kuvawa na dunia na utawala, hawaheshimu tena mambo ya Mungu. Wa asbahu yumathiluna ulamaa sui fi lmustalahi lislami, wakawa kama kile ambacho pindi tunaposoma Uislamu tunaita kwamba kuna ulamaa ambao ni wabaya. Kwa hiyo hao Mayahudi wamegeuka kuwa ni wanaelimu wenye kuwa wabaya, hawafundishi kilichokuwa sahihi, wanafundisha batili kwa sababu ya yale ambayo wanayotaka. Hata asbahati dunia mablagha hammuhum, ikawa dunia ndicho ambacho wanachotaka waweze kufikia. Hata asbaha dunia mablagha hammihim, ikawa dunia ndicho ambacho wanaona ya kwamba wanataka. Watahawalat hadhihi almaqamati min mawaqi lilhidayati walislahi ila manasibi liakli amwali nasi bilbatili. Kwa hiyo hivi vyeo walivyokuwa navyo kulikoni kuvitumia katika njia ya kuweza kuwaongoza watu, ikawa ni vyeo wanavitumia kwa ajili ya kupotosha watu na kula vya watu. Yajmaunaha wa yaknizunaha, wanakusanya mali za watu na huku wanazilimbikiza, wanakula katika njia ya batili. Kulla dhalika wa hum yaishuna tahta sultati rumani, yote hayo wanayafanya wakiwa chini ya Waroma, Waroma ambao wanaotawala Zama hizo maeneo hayo. Waqad duribat alaihim dhillatu walmaskanati bisababi dhalika, na kwa ajili hiyo ndiye maana waliweza kudhalilishwa. Idhan hadha huwa tarikhu siyasi alladhi sabaqa bi'tha annabii llahi Isa alayhi salam. Kwa hiyo kwa mukhtasari, hii ndiyo hali ambayo iliyoweza kujitokeza katika maeneo hayo kabla ya kuja kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Hurubu damawiya, kulikuwa vita nyingi ambazo zilipelekea umwagaji wa damu. Ahlamu wa amani, kulikuwa watu wenye kuwa na ndoto na kutamani aweze kuja mkombozi. Wa intidharu limukhallis, wakimsubiri yule ambaye atakayekuja kuwakomboa kutoka katika udhalili. Yasuduna tahta hukmihi shuuba wal umama, ili huyu ambaye atakayekuja kuwa mkombozi aweze kuwa ni mwenye kuwapa utawala na kuweza kuwa juu ya watu wengine. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya kisiasa, ndiyo hali ya kijamii ilikuwa kabla ya kutumwa Isa mwana wa Mariamu. Lakini zaidi ya hapo kuna mambo yangine. Dalalu aqaidi, kulikuwa ujinga katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kulikuwa mambo ya upotevu. Kullu hadha idafa lima sadahum min dhalami ruhi aqaidi damis. Baada ya haya yote ambayo tumeweza kuzungumzia yanayoambatana na mambo ya kisiasa na umwagaji wa damu, kuamini kwao na itikadi zao zilikuwa zimejaa ujinga na giza. Falaqad kana banu israili yuminuna billahi alwahi alilahi wa risalati. Banu Israili huko mwanzo walikuwa wakiamini Mungu ambaye anayeleta wahi na kuleta ujumbe na kutuma mitume wake. Wayuminuna bitaurati wa zaburi, walikuwa wakiamini huko mwanzo Taurati na kuamini Zaburi. Walakinahum fil waqti nafsihi kanu qad harafu hadhihi alaqaid, lakini ukitizama hii akida ambayo iliyokuwa sahihi inayopatikana katika Taurati, inayopatikana katika Zaburi, tayari wameisha ichanga na yale ambayo yasiyokuwa sahihi. Wameharibu mafundisho ya Mungu, wakawa wanafundisha visivyokuwa sahihi. Faqala ba'duhum fillahi, kuna wale ambao wamesema kuhusu Mungu, inna lahu walada, Mungu ana mtoto. Utayakutana haya ndani ya Qur'ani pindi Mungu anaposema kuwalaumu Mayahudi kwa kile ambacho alichoweza kusema, waqalat alyahudu Uzairun ibnullahi waqalat an-nasara almasihu ibnullah. Utakutana ya kwamba Mayahudi wanasema Uzair ni mtoto wa Mungu na Manaswara wanasema Masihi Isa mwana wa Maryam ni mtoto wa Mungu. Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ndiyo ambayo wanayonena kwa midomo yao. Yudahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanasema yale ambayo yanayofanana na yale ambayo makafiri wamesema huko kabla. Qatalahumullah anna yufakun, Mungu awaangamize hao watu kwa hizi njia ambazo wanazokwenda na hivi ambavyo wanavyovisema. Wanasema vitu ambavyo Mungu havirizii, Mungu hakufundisha hivyo. Kama annahum qad ikhtalafu fi tafsiri Taurati ila haddi kabir, vile vile utakutana ya kwamba Mayahudi wametofautiana tofauti iliyokuwa kubwa katika kufasiri kile ambacho kilichokuja ndani ya Taurati. Fa asbahat mushkilatu musta'siya intahat bihim ahyanan ila al-kufri bi ayati llah. Hili tatizo unakutana wakati mwingine ni tatizo ambalo isiokuwa la kawaida, linawapelekea mpaka wakati mwingine kukufuru maneno ya Mungu. Walidha kana min ahdafi risalati Isa alayhi salam, kwa ajili hiyo katika malengo ya kumtuma Isa alayhi salam, huwa halu mushkilatu hadha al-ikhtilafi wa bayani al-haqiqa, ni kutaka kuweza kuondoa haya mambo ambayo yaliyoweza kuwakumba Bani Israili katika kuitafsiri Taurati na kuweza kubainisha kilichokuwa cha ukweli ambacho kilichokuwa ndani ya Taurati. Isa amekuja katika zama ambazo Banu Israili wameharibu Taurati ili aweze kuwafundisha Taurati ya kweli, yale ya batili yaweze kuondoka, bali kibaki kilichokuwa sahihi. Ndiye maana utakutana ndani ya Qur'ani Mungu anasema walamma jaa Isa bilbayinati qala, pindi alipokuja Isa na uongofu alisema qad ji'tukum bilhikmati waliubayina lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi, nimekuja kwa hikma Nikubainishieni kile ambacho mnachotofautiana kwacho. Yasokuwa sahihi ni wafahamishe hiki sio sahihi, kilichokuwa sahihi ni kufahamisheni hiki ndicho kilichokuwa sahihi. Fattaqullaha wa atiuni, mcheni Allah na muweze kunitii kwa yale ambayo nayokufundisheni, kwa sababu nimekuja kukufundisheni kilichokuwa cha kweli. Wa bisababi al-ikhtilafi fi tafsiri Taurati kanu yaktuluna haulai al-anbiyai ahyanan, kwa sababu ya hizi ikhtilafu zao za kutafsiri Taurati katika njia isiyokuwa sahihi, kuna wakati iliwapelekea kufanya tafsiri ambayo inapelekea waweze kuwaua mitume, kwa sababu mitume hawakubaliani na kile ambacho wanachokisema, na mitume wakikataa kukubaliana na kile ambacho Banu Israili wanasema, wanachukua uamuzi wa kuweza kuwaua hawa mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taktulun. Nyinyi Banu Israili, anapokujieni mtume akikufahamisheni kile ambacho msichotaka kusikia, mnafanya kukengeuka. Baadhi mnawapinga kwa kile ambacho anachokufahamisheni na wengine mnawaua. Kwa hiyo Banu Israili walikuwa kabla ya kuja Mtume Isa alayhi salam wana tabia ya kuoa mitume au kukengeuka mafundisho ambayo wanayopewa mitume, kwa sababu walichukua majukumu ya kutafsiri. Banu Israili walichukua majukumu ya kutafsiri Taurati katika yale ambayo yanayokwenda sawasawa na matamanivu ya nafsi zao, lakini mitume wa Mungu wanafundisha ukweli. Huyu ukweli Banu Israili hawataki kuusikia. Kwa hiyo aqida na kuamini kwa Banu Israili kulikuwa kumechafuka zama ambapo anapotumwa Isa alayhi salam. Alhawa yaqudu alaqatahum alijtimaiya, matamanivu ya nafsi ndiyo ambayo yaliyokuwa yakijiri katika miji yao. Mazingira yao yamejawa na matamanivu ya kinafsi, sio kufata matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamtadda hadha dhalamu alladhi kana yasudu bani israila ila alaqatihim alijtimaiya haythu kanat taduru ala mihwari alhawa. Mambo ya kijamii yalikuwa yanakwenda sawasawa na matamanivu ya nafsi. Wa hubu dunia wa zinatiha, walikuwa wakifanya mambo ambayo yanayoambatana kupenda dunia na mapambo yake, si mambo ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana unakutana Allah anawalaumu akisema, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala haya wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Mungu anawalaumu Banu Israili akisema, utakutana ya kwamba wenyewe wanataka kuishi katika maisha haya milele, wanahitaji waweze kuishi maelfu na maelfu ya miaka huku wasiwezi kupambana na adhabu ya Mungu. Lakini je, ukiishi muda mrefu ndiye utaepukana na adhabu ya Mungu? Hakika Mungu ni mwenye kuona na mwenye kujua vile ambavyo wanavyovifanya. Kwa hiyo fashaa bainahumul ikhtilafa ala almali wasadat bainahumul madiyati albaghidha. Kwa hiyo hao walikhtilafiana kwa sababu ya mamali ambayo wanayopigania, ila hadi liqtitali wal asri wal istibad, mpaka wengine wakafanywa kwamba ni mateka na wengine wakafanywa kwamba ni watumwa. Manake wao kwa wao wanapambana mpaka wanafanyana watumwa. Wantashara alithmu waludwan, mambo mabaya yakazagaa kuwa mengi na uadui ikawa ni mkubwa. Watamarudu ala alahkami walisyani, wakaweza kukengeuka sheria wakawa ni wafanya maasi kweli. Wasukutu anil munkarati, huku mtu akifanya ubaya hakatazwi. Watibau lhawa fil akhdhi min at-taurati wa rafdhiha, katika Taurati wanachukua kile ambacho kinachoambatana na matamanivu yao na kile ambacho hakiendi sambamba na matamanivu yao wanakiacha, na hali ya kwamba vyote ni sheria ya Mungu. Walwalau lilkafirina duna almu'minina, huku wakawa ni wenye kuwa pamoja na makafiri kuliko ni kuwa pamoja na waaminifu.
Ndiye maana tunakutana Mungu anasema luina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama, wamelaniwa makafiri katika Banu Israili kupitia ulimi wa Daudi na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ni kutokana na nini? Ni kutokana na maasi waliokuwa wanafanya na ukengeukaji. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya, mwenye kufanya ubaya wanamuacha afanye ubaya wake. Falabisa ma kanu yafaluni, ni mabaya kweli haya ambayo waliokuwa wakifanya. Tara kathira minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil adhabi hum khalidun. Utawaona kuna wale ambao wanawafanya majamaa makafiri, hiki ambacho wanachokifanya ni kibaya kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaghadhibikia na adhabu ya Mungu wataishi milele. Hao ni Mayahudi ambao walioishi kabla ya kuja Masihi mwana wa Maryam. Kwa hiyo zaidi ya hapo, alfasadu alakhlaqi, walikuwa na ufisadi wa kitabia. Fasala alqur'anu jawaniba min albudi alakhlaqi ladaihim, Qur'ani imeweza kutufahamisha kinachoambatana na tabia za Banu Israili, wa anna asla mushkilati ladaihim tartabitu bilbudi alakhlaqi, utakutana ya kwamba mushkila mkubwa ambao unaopatikana katika Bani Israili unaambatana na tabia. Wa baqiyati alabadi nataiju lahu, na mambo yangine yote yaliyoharibika yanaambatana na kwamba tabia zao zilikuwa ni mbaya. Falaqad ghalabat alaihim qaswati alqalb, utakutana ya kwamba walikuwa na roho mbaya, ila haddi tabi wal khatmi alayhi, wa hadha ma kanu yatahaddathuna bihi indama yaquluna. Hawa mabanu Israili roho zilikuwa ni mbaya sana, na ndiye maana utakutana ya kwamba pindi Qur'ani ilipozungumzia waqalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun, pindi Mungu alipozungumzia kwamba wamelaaniwa hao watu kwa sababu ya nyoyo zao ambazo zimefungwa, ni kwa sababu ya haya ambayo yanayoambatana na tabia ambazo zilizokuwa mbaya. Wantashara fihim naqdul mithaqi wal ahdi, walikuwa hawaheshimishi ahadi. Wasada bainahum alinadi waljuhudi, wakawa ni wenye kukengeuka na wenye kufanya mabaya mengi. Fajahadu rusula rabbihim wakadhabuhum, wakakadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasmau bilmakri walkhadia, wattasamu bilmakri walkhadia, wakasifika ya kwamba ni wenye kuwa na ujanja ujanja na kufanya vile ambavyo visivyofaa. Kama fi sha'ni qiswati Isa alayhi salam, kama jinsi inavyojulikana katika kisa cha Mtume Isa alayhi salam, indama makaru bihi fi muhawaratihim liqatlihi wa salbihi, pindi walipofanya mbinu za kutaka kumuua na kumsulubu. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, walifanya vitimbi na Mungu akawafanyia vitimbi, lakini Mungu ni mwenye kushinda wenye kufanya vitimbi. Wausimu bilbuhtani walkadhibi walqawli bighairi ilmi, hao mabanu Israili walikuwa ni wenye kuzua na kusema uongo na kusema vitu ambavyo wasiokuwa na ujuzi navyo, kama huwa fi sha'ni buhtanihim alazimi li Maryama alayha salam, kama jinsi walivyoweza kumzulia mambo yasiokuwa sahihi Mariamu. Wadaahum qatla almasihi, wakadai ya kwamba wameweza kumuua Masihi na hali ya kwamba hawakumuua Masihi. Walizungumza kwamba mama yake ni mzinifu na hali ya kwamba si mzinifu. Wakadai ya kwamba amemuua Masihi na hali ya kwamba hawakumuua. Maanahum lam yaarifu dhalika bilyaqini, hawakuweza kuwa na uhakika ya kwamba wamemuua kweli wala hawakumuua. Lamma ahkamat alhayatu almuzlimatu halaqatiha ihtajat albashariyatu ila man yahilu mashakilaha, pindi Banu Israili walikuwa wamezongwa na haya yote, Walihitaji yule ambaye atakayekuja kuwakomboa. Fakanat linayatu lilahiya, kwa hiyo uwezo wa Mungu ukaja, walutfu rabbani biirsali lmabuthi ljadidi Isa ila bani Israili. Uwezo wa Mungu ulitaka na huruma wa Mungu ukataka aweze kuwatumia mkombozi mpya, naye ni nani? Ni Isa, mkombozi aliyekuja kukomboa Banu Israili. Kwa hiyo ukiyatizama yote haya yanakuonesha kwa nini Banu Israili waliweza kutumiwa mtume ambaye anaitwa Isa mwana wa Mariamu. Tabia chafu ibidi ziweze kusahihishwa, kutokuamini Taurati vilivyo ilibidi kuweza kusahihishwa. Mabadiliko ya kisiasa ambayo yalikuwepo ilibidi waweze kuelekezwa. Kwa hiyo Mungu akawatumia mtume ambaye atakayekuja kusahihisha hivi vyote ambavyo vilivyoweza kuharibika. Hajatu Bani Israili limasihi alhidaya, mahitajio ya Banu Israili kuweza kumpata mkombozi ambaye ni mwenye kuongoza. Laqad kana zamanan istadaa risalatan wa bayanan, Banu Israili wameishi katika zama ambazo zinahitaji paweze kuwa ujumbe na ubainifu, hidayatan wa irshadan, kuweze kuwa uongofu na yule ambaye atakayeongoza. Fakana an anzala Allahu al-injila ala al-masihi, Mungu akatuma Injili iweze kushuka kwa Masihi ili iweze kuwa ni sababu ya kuweza kuongoza hawa watu ambao wamepotea katika zama hizo. Wabathahu li bani Israili rasulan, akamtuma huyo Bwana kuwa ni mtume kwa Banu Israili. Laqad asha Isa alayhi salamu fi ardhi Filastin, Isa amani ya Mungu iwe juu yake akaishi katika mji wa Filastini. Fi zamani khad'ati fihi hadhihi al-ardu al-mubaraka lilhukmi ar-rumani, katika zama ambazo Waroma ndio wametawala haya maeneo. Kwa hiyo Isa amezaliwa na kutumwa katika kipindi hicho, zama ambapo wanaofanya wanayoyataka katika ardhi hiyo ni Waroma ambao waliokuwa wametawala maeneo hayo. Fa ahdatha fi zamanihi taghyiran fi lkharitati diniya li sharqi al-awsati fi dhalika al-asri. Isa, hizi zama ukitizama hali ya kijiografia ilikuwa na mabadiliko yaliyokuwa makubwa kidini. Famadha kana radul yahudi, Mayahudi waliweza kufanya kipi cha malipo kwa huyu ambaye ameleta mabadiliko yaliyokuwa muhimu katika maeneo hayo? Ufisadi ulikuwa mwingi, amekuja kuondoa ufisadi, akaleta mabadiliko na kufundisha kilichokuwa sahihi ambacho inachobidi kiweze kufatwa na kufanywa kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayakbaluna Isa alayhi salam masihan min indillah, je, Mayahudi baada ya matokeo haya watamkubali Isa kwamba ni masihi kweli, ni mkombozi ambaye amekuja kwa ajili ya kuweza kuwakomboa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Abadan, hao mabwana hawamkubali kwamba ni mkombozi kweli. Lam yakbaluhu, hawakumkubali kwamba ni mkombozi kutoka kwa Mungu. Liannahu lam yakun bihasabi tafsiri khayalatihim walaysa damawiyan wala haqida. Kwa nini hawakumkubali Masihi kwamba ni mkombozi wao wa kweli? Kwa sababu alivyokuja na mafundisho yake yalikuwa kinyume na kile ambacho walichokuwa wanatarajia kwamba atakuja kufundisha. Hakuwa yule ambaye walifikiri kwamba atachukua upanga na kupigana na kuweza kuwapa ushindi. Hakuwa yule ambaye walifikiria kwamba atakuja kuwa mfalme na kuwa juu ya watu na kuweza kudhalilisha wengine. Hakuwa yule ambaye walihitaji kwamba ni qaidan limaarikihim dhidda shuubi al-ukhra, ambaye atakayechukua silaha na kwenda kupambana na watu wengine. Alikuja akifundisha amani, alikuja akifundisha upendo, alikuja akifundisha yale ambayo ni ya kusuluhisha. Wakamkataa kwamba sio mkombozi. Naam, kana alyahudu yantaziruna almukhallisa alladhi yukhallisuhum min alubudiyati baada tashattutihim, walihitaji mkombozi ambaye atakuja kuwapa Ushindi baada ya kwamba wamekwisha kuchapwa kichapo kilichokuwa kikubwa. Wayuidu ilaihim mulkahum dunyawiya, ili aweze kuwapa ufalme wao wa kidunia ambao wanauhitaji. Falamma dhahara almasihu Isa fi surati qidis, pindi alipokuja Isa kwa sura ya mtu ambaye ni mcha Mungu asiyebeba silaha kama jinsi walivyotaka. Wanasahahum fi surati waidhi, akiwazungumzisha, anawazungumzisha katika njia na sura ya mwenye kutoa mawaidha, si mtu ambaye ni mpambanaji au askari wa jeshi. Wahawala takhlisahum ruhiyan wa khuluqiyan, akataka kuweza kuwabadili kitabia, si kisilaha, kuwabadili kitabia, min shururihim, ili waweze kutoka katika shari wanazozifanya. Lam yadhharu min surati malikin hakim, Isa hakudhihirika kwamba amekuja kuwa kama mfalme mwenye kuhukumu. Yuidu ilaihim sultanihim dunyawi, ambaye atakayewarudishia utawala wa kidunia. Lihadha sababu walighairihi ankaru watahaduhu, wakaona ya kwamba huyu hawafai, wakampinga, wakakataa utawala wake, wakaona ya kwamba huyu si wa kwetu, tukiwa nyuma yake tutakuwa ni wenye kuangamia, tukimchukua kama kiongozi hatotupa yale ambayo tunayoyataka. Wakamkataa Isa. Fakaifa taamara alyahudu, Mayahudi walifanya muamara upi? Ala da'wati almasihi alayhi salam, zidi ya ujumbe wa Isa alayhi salam. Hadha ma sanujibu anhu fi safahati taliya biidhnillah, hayo ndiyo ambayo utakayozungumzia katika yale ambayo yatakayoendelea katika haya mazungumzo yetu hadi pale ambapo utakapoonana tena. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akubakizeni kwa amani, atukutanishe tena kwa amani, na yafanye haya ambayo tumezungumza siku ya leo yaweze kuwa ni ya kutuongoza na ya kutupa kile ambacho kitakachotufanya tuweze kuzipata radhi zake hiyo siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tumekosea sehemu yoyote katika kulifikisha darasa hili, atusamehe kwa kuwa ni Mungu wa kusamehe, na kama tumepatia sehemu yoyote kile ambacho tumepatia atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.